Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele, wewe ni mwema, ni mwaminifu na wa haki. Asante Bwana kwa ajili ya tukio muhimu, tukio la aina yake. Wewe ni Mungu wetu, ulituita na kutuweka katika utumishi wako. Naweka Kristo Yesu tukio hili mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana pamoja na wewe tuna uwezo wa kutenda mambo makubwa. Namweka mjoli wako, kiongozi wetu, mbeba maono, askofu wetu mkuu mikononi mwako, na wajumbe wote pamoja na waandishi wa habari hawa. Wapokee ujumbe huu Kristo na kupeleka katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka yetu, ili jina lako lipate kutukuzwa. Tunatamani kila mmoja apate kujua nini ambacho Bwana unatenda katika nchi yetu katika miaka 85. Sifa zote na utukufu zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Yes, baada ya maombi haya ya ufunguzi wa tukio hili muhimu sana kwetu sisi, lakini pia kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla, niseme tu mambo machache. Waliokaa pamoja na sisi ni watumishi wa Mungu na viongozi. Kutoka upande wangu wa kushoto ni mratibu wa masuala ya kimahusiano ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Rogers Namwenje. Anayefuata ni Askofu Mwakisiala ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati yetu ya maandalizi ya miaka 85. Anayefuata upande wangu wa kulia ni Askofu Victor Tawete, yeye ni askofu wa jimbo la Mashariki Kusini, na huko ndiko ambako shughuli zote za maadhimisho zitakakofanyika. Kwa hiyo yeye ni mwenyeji wa shughuli hizi katika eneo lake. Lakini kushoto kwangu ni baba yetu askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God TAG, mchungaji na Daktari Barnabas Weston Mtokambali. Pamoja naye yuko pamoja na mama askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Baba hupenda kumuita maua wake, na sisi tunajisikia vizuri kwamba leo tuko pamoja na mama yetu mahali hapa. Baada ya kusema haya, kilichotukutanisha hapa ni jambo moja tu. Sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God tunaelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa hili Tanzania. Na ninyi ndugu waandishi wa habari, tumewaalikeni mahali hapa ili tu kuiambia Tanzania na dunia ya kwamba kanisa la Tanzania Assemblies of God limekuwepo Tanzania kwa hiyo miaka 85, na hivyo interview yetu leo au press conference yetu hii leo itajikita zaidi kwenye eneo hilo. Tunaheshimu sana mawazo na maswali mengine mengi yanaweza yakawa yako nje ya maadhimisho haya, na kwa sababu kanisa la TAG linaheshimu sana vyombo vya habari na linayo nafasi nyingine, ikiwa kuna maswali ya ziada, nafasi hiyo itapatikana ya kumhoji ama ni askofu mkuu ama mtu mwingine yeyote ambaye kanisa la TAG litaridhia ajibu maswali yenu. Lakini leo ningetamani Baba Askofu atakuwa na hotuba yake fupi ya kuiambia jamii, na baada yake maswali yote yatakayoulizwa yatakuwa based, yatakuwa kwenye msingi wa maadhimisho ya miaka 85. Kama nilivyotangulia kusema, mengine yote yatapewa nafasi, lakini sio lazima yaulizwe leo mahali hapa. Na mwisho kabisa, hatutazamii kuwa na any exclusive interview baada ya interview hii, maana hii ndio interview kubwa ambayo imetuleta mahali hapa, ili baada ya hapa Baba Askofu Mkuu aendelee na majukumu yake. Najua na ninyi mnayo majukumu mengi ya kujenga taifa letu. Asanteni sana na niwakaribishe Baba Askofu, karibu sana.
Asante, nashukuru Tanzania Assemblies of God. Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, yani TAG, nchini Tanzania na maandalizi ya kilele cha maadhimisho mnamo tarehe 14 Julai mwaka wa 2024 kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, waheshimiwa sana wa vyombo vyote vya habari, wapendwa wa Tanzania ndani na nje ya nchi mnaofuatilia habari hii, napenda kuanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutupatia fursa hii ya kuwa pamoja siku hii ya leo.
Kuzungumzia tukio muhimu sana katika historia ya kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Ni shauku yangu kuzungumza nanyi na kupitia ninyi nizungumze na Watanzania wote kuhusu maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Tangu kanisa letu lilipoanza kazi yake hapa nchini Tanzania mnamo mwaka 1939 Igale kule mkoa wa Mbeya, kanisa letu limepitia safari ndefu na yenye mafanikio tangu kuanzishwa kwake miaka 85 iliyopita. Wote mtakumbuka miaka 85 iliyopita ilikuwa ni wakati wa mkoloni. Kwa hiyo sisi tumekuwepo kabla ya TANU hapa Tanzania. Kupitia imani thabiti, kujitolea kwa waumini wetu na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tumeweza kushuhudia ukuaji wa kanisa letu katika maeneo mengi hapa nchini. Kuelekea kilele cha maadhimisho haya, tunajikita katika maeneo matatu muhimu ya kumshukuru Mungu, ambayo ni kwanza, tunamshukuru Mungu kwa utekelezaji wa agizo kuu, yani utume wa Mungu mwenyewe kwa wanadamu hapa duniani. Na pili, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuibua viongozi, kuwazaa viongozi na kuwalea. Lakini tatu, tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kushiriki katika kuigusa jamii kwa miradi ya mbalimbali ya kijamii na miradi ya maendeleo. Pengine nianze kwa kueleza machache kuhusu agizo kuu. Agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kanisa ni kutangaza Injili na kuifanya dunia kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Kwa maneno mengine, wasiomjua Mungu wapate kumjua Mungu. Katika miaka hii 85, kanisa la Tanzania Assemblies of God limejitahidi kutekeleza agizo hili kuu kwa ufanisi mkubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kwa kufanya umishonari nje ya nchi. Kanisa letu tumepeleka wamishonari katika nchi za Madagascar, Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo ya DRC, tumepeleka wamishonari Uganda, Kenya na hata Rwanda. Na huko tumefungua makanisa mengi katika nchi hizo. Wachungaji na watumishi wengine wa Injili ambao wametumika kwa bidii katika kuhubiri na kufundisha neno la Mungu kote nchini. Lakini pia makanisa yetu ya TAG yameenea katika nchi nzima. Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja mkuu sana wa serikali juzi, akasema la, TAG mnatisha. Kila kata nikienda mpo, kila kijiji nikipita huku mpo, nikipita kwenye tarafa mpo, nikipita kwenye wilaya mpo. Tumeenea nchi nzima.
Amen.
Ongezeko la washirika nalo limekuwa ni kubwa, na tunafurahia kuleta mabadiliko ya kiroho katika maisha ya watu wetu, na tutaendelea kufanya hivyo maadhali Mungu anatuweka hai kwa nguvu zetu zote na kwa kasi kubwa zaidi.
Amen.
Eneo la pili, kuzaa na kulea viongozi. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God linathamini sana kazi ya kuzaa na kulea viongozi wa kiroho na kada nyingine hapa nchini. Tumeona mafanikio makubwa kupitia programu zetu za mafunzo na uongozi ambazo zimewezesha waumini wetu kujitokeza na kujitoa katika kazi za ufalme wa Mungu. Tumejitahidi kuwekeza katika mafunzo, uongozi wa mfano na kusaidia kukuza vipaji vya viongozi wa leo na kesho. Aidha, tumefanikiwa kujenga vyuo 9 vya theolojia. Sisi kanisa letu huendi kumtumikia Mungu mpaka umesoma kwanza, kwa sababu tunaamini a standardized minister will beget a standardized church. Kwa hiyo tuna vyuo vya theolojia 9 na tuna chuo kimoja kwa ajili ya wainjilisti, na vyuo hivi vyote 10 vina jumla ya matawi 71 ya vyuo. Katika kila jimbo tuna chuo kimoja cha watumishi. Maadhimisho yetu ya miaka 85 yanatupa fursa adhimu ya kutafakari juu ya mchango wa viongozi wetu na kuweka mikakati endelevu ya kuendeleza kizazi kijacho cha viongozi hapa nchini. Na tunamshukuru Mungu kwamba kanisa letu katika kuchangia eneo hili la uongozi tumetoa viongozi wakuu sana hapa nchini ambao wanachagiza katika kuleta maendeleo yetu hapa nchini. Tunao viongozi kwenye bunge wa ngazi ya juu kabisa. Tunao viongozi serikalini wa ngazi ya juu kabisa katika nafasi zote za uongozi wa taifa letu. Kuhusu miradi na maendeleo, kanisa letu limefanyika chachu kubwa ya maendeleo katika jamii. Tumefanikiwa kuanzisha miradi mbalimbali ya kijamii ambayo inagusa maisha ya watu wetu kwa namna chanya. Kabla ya Azimio la Arusha, kanisa letu lilikuwa na shule za msingi na shule za chekechea, lakini zilichukuliwa na serikali ili kuchangia katika maendeleo ya elimu ya umma wa Tanzania. Miaka hii 85 imekuwa ni miaka ya kuleta mabadiliko mengi ya kijamii na kiuchumi. Tumeweza kujenga na kuanzisha shule za chekechea nyingi, shule za msingi, shule za sekondari na nyingine zinaendelea kujengwa. Vile vile tumejenga vituo vya afya, vyuo vya ufundi, vyuo vya afya na ualimu, vituo vya redio na miradi mingine ya huduma na ya maendeleo ambayo imewagusa maelfu ya watu katika nchi yetu, ikiwemo miradi ya visima vya maji maeneo mbalimbali nchini na vituo vya watu wenye mahitaji maalum. Kupitia huduma zetu za kiroho, elimu, afya na maendeleo ya jamii, tumekuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko chanya na kuwahudumia wale wote wanaohitaji msaada. Katika miaka hii 85 tumeshuhudia Mungu akilitunza kanisa hili hatua kwa hatua. Amelipitisha na kuendelea kuliimarisha katika changamoto mbalimbali, na kwa neema yake sasa kanisa letu zuri la TAG limetimiza umri wa miaka 85. Tunamtukuza Mungu sana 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 kwa wema wake. Dhima kuu ya maadhimisho haya, ndugu wa Tanzania na ndugu wanahabari, dhima kuu ya maadhimisho haya ni kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kutuwezesha kubaki imara kwa kanisa na kama taasisi kwa miaka 85 mfululizo. Naomba nirudie, maana huu ndio moyo wenyewe. Dhima kuu ya maadhimisho haya Ni kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kutuwezesha kubaki imara kama kanisa na kama taasisi kwa miaka 85 mfululizo.
Amen. Amen.
Vile vile maadhimisho haya yatalenga katika kurithisha kwa kizazi kijacho imani ya Kipentekoste kwa kuangalia namna watangulizi wetu walivyotembea na Mungu na namna Mungu alivyowatunza na kutenda mambo ya ajabu. Hii itawezesha wao kukipokea kijiti cha kumuishia Mungu katika zama hizi na zile zijazo, ili Mungu aendelee kutenda makuu kupitia kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God. Kanisa letu hili limekuwa kielelezo cha ujenzi wa umoja, amani, upendo na huduma kwa jamii. Tumekuwa tukieneza Injili ya Kristo kwa njia mbalimbali, tukilenga kuleta mabadiliko chanya katika maisha ya watu wa jamii yetu. Tumekuwa na idadi kubwa ya washirika kote nchini. Tumejenga jamii imara, tumejenga na kuimarisha familia, tumejenga viongozi wenye maadili na tumechangia katika maendeleo ya nchi yetu na dunia. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia nafasi hii kutoa shukurani nyingi sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya kanisa la TAG, napenda nitoe shukurani zetu za kipekee kwa ushirika tunaopewa na awamu zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Nyerere na awamu zote zilizofuatia na hata sasa awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka yote hii 85 ya kuwepo kwa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, serikali imetengeneza mazingira rafiki yaliyoliwezesha kanisa letu kutekeleza majukumu yake kwa uhuru, ikiwemo uhuru mkubwa sana wa kuabudu na majukumu ya kuigusa jamii kama tunavyoainisha hapo baadaye. Aidha, napenda kuishukuru sana serikali kwa kutupatia misaada ya kodi kwa ajili ya vifaa vyetu vya kanisa kila mara. Tunaendelea kumwomba Mungu awalinde viongozi wetu na aendelee kuilinda serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nizungumze kuhusu kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 85. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, kuelekea kilele cha maadhimisho haya tunataka kuweka historia mpya. Tunataka kuthibitisha dhamira yetu ya kuendelea kuwa chanzo cha matumaini, amani, upendo na mabadiliko chanya kwa jamii yetu. Tunataka kuangalia nyuma kwa shukurani, lakini pia kuangalia mbele kwa matumaini na uthabiti mkubwa. Tunajivunia kuwa sehemu ya Tanzania na tutahakikisha ya kwamba tunaendelea kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Hivyo basi, kwa maandalizi ya kilele hiki tumekusudia kuwa na ibada kubwa ya kumshukuru Mungu. Tumeandaa shughuli mbalimbali zinazolenga kuwahamasisha watu wetu, kuhimiza umoja na mshikamano na kujenga mazingira ya furaha, shangwe na amani. Tumepanga kufanya makongamano ya vijana zaidi ya 10,000 wenye umri chini ya miaka 35 kutoka kote nchini. Tumekusudia Kufanya semina maalum ya uongozi kwa viongozi wa ngazi za juu wa serikali, wa jeshi na polisi. Tumekusudia kufanya mkutano mkubwa wa Injili au uinjilishaji, kuwafanya wasiomjua Mungu au waliomwacha Mungu wamjue Mungu na wamrudie Mungu.
Amen. Amen.
Na mkutano huu utaongozwa na mwinjilisti wa kimataifa kutoka Sweden. Tumekusudia kufanya semina maalum ya viongozi wa ngazi za juu wa dini wa madhehebu mbalimbali hapa nchini. Tumekusudia kutoa huduma za kijamii ikiwemo kuwafikia watoto takriban 6,000 wa shule za msingi za jiji la Dar es Salaam kwa kutoa taulo, msaada wa taulo za kike kwa hao wasichana. Matukio mengine pia yamepangwa ya kujumuika pamoja. Tumeandaa shughuli za kuchangia katika miradi ya maendeleo ya kijamii kama kuchimba visima vya maji safi katika baadhi ya shule za msingi za Dar es Salaam ili kuendelea kutekeleza wito wetu wa kujali na kuhudumia jamii yetu. Katika mradi wa uchimbaji wa visima vya maji, tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kumtua mama ndoo kichwani kwa kumuondolea mtoto kero za maji shuleni. Ndugu waandishi wa habari, kilele cha maadhimisho haya kitafanyika mnamo tarehe 14 Julai 2024 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni dhahiri tukio hili litakuwa ni fursa adhimu ya kuungana pamoja na waamini wetu, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wageni walioalikwa toka mataifa mbalimbali na jamii kwa ujumla katika kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya miaka 85 ya neema ya Mungu kwa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Mwaliko. Ndugu waandishi wa habari, napenda nichukue nafasi hii kuwajulisha kuwa tunatarajia wageni kutoka nchi mbalimbali wasiopungua 200 ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaalika ninyi nyote kuwa sehemu ya safari hii. Tunawaomba mueneze ujumbe wetu wa matumaini na upendo kwa jamii ya Watanzania. Tunatoa wito kwenu muwe sehemu ya kufanya historia na kushuhudia kilele cha maadhimisho haya makubwa sana. Na ninyi waandishi wa habari, na naomba ili katibu lizingatie, tutakuwa na dhifa siku hiyo maalum baada ya ibada, na ninaomba waandishi hawa waliokuja leo waje kwenye msosi wa dhifa hiyo maalum. Shukurani.
Hiyo imeisha.
Shukurani.
Asante sana.
Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tunawashukuru sana kwa kuungana nasi katika tukio hili muhimu na kwa kazi nzuri mnayofanya katika kusambaza habari za maendeleo katika jamii. Tunawaomba muendelee kuwa washirika wetu wa karibu katika kuleta mabadiliko yenye tija kwa jamii yetu na taifa letu pendwa la Tanzania. Mungu awabariki nyote, Mungu ibariki Tanzania na Mungu libariki kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Asanteni kwa kunisikiliza. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Imetolewa na Mchungaji Daktari Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Leo tarehe 8 mwezi huu wa 5 na mwaka huu wa Bwana 2024, kwa utukufu wa Mungu na kwa upanuzi wa ufalme wake. Amen.
Amen.